Maandiko ambayo inawezekana umesoma mara nyingi, lakini pia tunakwenda kujifunza kitu kupitia maandiko haya. Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari mmoja ule wa kwanza tutakwenda kuanza nao hapo. Biblia inasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Narudia tena, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kama unaandika ujumbe wetu, andika kutoa pepo, kutoa pepo. Ni nadra sana kujifunza somo hili kutokana na mtazamo kwamba wakati mwingine tunaweza tukadhani kwamba watu wote tunajua nini kinatakiwa tunapotoa pepo, na kwa sababu pia tunakemea pepo mara nyingi, bali tunaweza kudhani wote tunajua namna ya kukemea pepo, na kwa hiyo basi kutokana na kukosa mafundisho kwenye eneo, kila mtu anaweza akaamua kukemea pepo kwa staili anayoona inafaa. Na pepo akiona kila mtu anakwenda kama anavyojua, anajua kwamba watu hao wameshachanganyikiwa, hao lazima waletee mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana si anaona kuna vituko vinaendelea katikati yenu mnapokemea, hawa hivi, wale hivi, hawa hivi. Kwa hivi anaona hapa nimepata uwanja wa kutamba na kuendelea kuleta fujo. Sasa somo hili la muhimu sana ambalo litatuleta kwenye nia ya Kristo na mpango mkakati wa Yesu kuhusu kukemea nini? Pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana aliyesema tukemee pepo na kuwaondoa sio kanisa letu la TAG, ni Yesu aliyesema, wala sio kanisa lolote lile. Ni Yesu aliyesema. Sasa kama alisema, pia kuna kanuni na utaratibu aliouweka. Bwana Yesu abarikiwe sana. Sasa tunaposema pepo tunamaanisha nini? Au hicho ni kitu gani? Kimsingi, unapoangalia maandiko au unaposoma Biblia, lakini pia unapojaribu kuingia kwenye kamusi mbalimbali za Biblia, utaona unapata picha kwamba pepo hizi ni roho chafu, ni roho chafu. Kwa namna nyingine ningesema ni viumbe wachafu wa kiroho. Na naposema wa kiroho, maana yake huwaoni kwa macho haya ya kibinadamu, lakini wapo wanafanya kazi. Sasa hawa pepo tunaosikia majina yao kwamba ni pepo, ndio ambao wanawaongoza watu kutenda yaliyo mabaya, ndio ambao wanawafanya watu waende kinyume na Mungu. Ukimwona mtu yoyote anafanya kinyume na Mungu, ukimwona mtu yoyote anatenda yaliyo kinyume na Mungu, sio nafsi yake, sio kwa kuamua, iko nguvu ya adui. Hawa pepo wanafanya kazi nyuma yake kumuongoza kutenda huo uharibifu. Na kwa sababu ya kazi yao hiyo wanayoitenda sana kwa watu, ndio maana inapoonekana mtu amekaliwa na hawa pepo, Yesu analitaka kanisa, anawataka watu waliookoka wawang'oe na kuwakemea hawa pepo kwa jina lake Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba waondoke. Na kimsingi hawa pepo tunapozungumza habari zao, tangu nyakati za Agano la Kale walikuwa serious sana na mtu mwenye pepo, hawakuwa makini na mtu mwenye pepo. Wenzetu walifika mbali, walikuwa hawamuondoi pepo peke yake kwa mtu aliye naye, walikuwa wanamuondoa na mtu mwenyewe. Sio kama mnanielewa? Yaani walikuwa wanamuondoa mwenye pepo na pepo wake. Ina maana kama ilionekana kuna mtu amepagawa na mashetani, nyakati za Agano la Kale itakiwa apigwe mawe. Sasa unapopigwa mawe ukifa, pepo anakaa wapi? Si umekuwa marehemu sasa. Unaweza kuona hiyo serious jinsi ilivyokuwa.
Kuhusu hatua kushughulika na pepo. Wafalme wa Pili sura ya 21 mstari wa 5. Kuna namna unaweza kaona kwenye hayo maandiko namna ambavyo walikuwa wanatreat mtu mwenye pepo. Hiyo yote ni kutotaka kuwepo mtu mwenye pepo katikati ya jamii yao. Na kwa sababu hiyo basi kila mtu alikuwa makini kuona kwamba mimi kwenye maisha yangu natakiwa kuwa safi, sitakiwi kumilikiwa na pepo, kwa sababu pepo akiingia kwangu mimi sipo na pepo hawatakuwepo. Wafalme wa Pili sura ya 21 mstari wa 5. Taona hapo maandiko yanaeleza mtazamo huu kwenye zile nyakati za Agano la Kale. Mstari wa 5 sura ya 21 Wafalme wa Pili. Akafanya mabaya mengi machoni pa, akiongozwa na akiingia huko kwenye hao watu wenye nini? Wenye pepo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba pepo ndiyo chanzo cha watu kutenda mabaya. Hata unaposikia manabii wa uongo wako wanafanya kazi, hawafanyi kazi kwa nguvu zao, wanafanya kazi chini ya ushawishi wa pepo. Sasa huwezi kumshinda pepo kwa maneno ya mdomoni, ni lazima umshinde kwa nguvu itokayo juu. Jina la Yesu barikiwe. Lakini katika Walawi sura ya 20 mstari wa 27 hapo ndipo utaona namna ambavyo walikuwa wanamtreat mtu mwenye pepo. Kama akionekana mtu ana pepo, basi yeye mwenyewe mwenye pepo itabidi aondolewe duniani kwa kupigwa mawe. Wanapompiga mawe akifa, maana na pepo hawapo tena kwa huyo mtu. Yeye mwenyewe hayupo na pepo hamna. Atafute mahala pengine pa kukaa. Walawi 20:27.
Walawi sura ya 20 na mstari wa 27, neno la Mungu linasema, tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa.
Ndiyo.
Watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni Agano la Kale kwamba mtu yeyote awe mume awe mke, kama atakuwa na pepo, amepagawa na mashetani yako ndani yake, huyo mtu hakika atauawa. Hakika atauawa. Watampiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Hii ilikuwa ni nyakati za Agano la Kale kwamba walikuwa wakubali mtu mwenye pepo kuishi. Sasa Kristo anapokuja katika nyakati za Agano Jipya, hapo hakuna ule utaratibu wa kupiga mawe mwenye pepo afe, ila kuna kazi ya kumtoa pepo mtu abaki. Jina la Yesu libarikiwe. Na kazi ya kumtoa pepo mtu abaki awe salama. Sasa tunapozungumza juu ya somo hili la kutoa pepo, lazima tutambue kwamba tuko kwenye ulimwengu ambao utoaji pepo imekuwa ni kama vile biashara huria, imekuwa kama vile ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza kufanya anavyotaka. Sio jambo la kushangaza leo unaweza kukuta mtu anatoa pepo kwa kumwagia mtu maji mwenye pepo. Anamwagiwa maji mtu mwenye pepo analoa chepechepe. Yaani maji yanamwagwa kwa ajili ya kumtoa pepo. Haya mnayaona hamyaoni? Mtu anamwagiliwa maji ili pepo atoke. Lakini sio maji tu. Wakati mwingine watu wafika mahali, hata kufika mahali pengine kupambana na kupulizia mtu mwenye pepo, kupulizia. Wanapuliza wenye pepo. Kana kwamba Yesu alisema mkapulize pepo. Hakusema mkapulize pepo. Alisema mkatoe nini? Pepo. Sasa ni kwa namna gani? Kwa sababu watu hawajafuatilia maandiko na kujua Yesu alitaka watoeje. Kwa hivyo watu wanaamua kufanya wanavyotaka. Maji, na mwaga tu maji kwa mtu mwenye mapepo. Nyinyi mnaangalia televisheni mnaonaga. Wengine wanapuliza. Nyinyi mnaona hayo. Na tusipofundishana watu watazani hiyo ndio style ya kiroho kutoa nini? Na inawezekana hata wewe uliyeokoka hapo ukaiga taratibu hizo kadhani huu ndio mtindo wenyewe. Tena ni mtindo wa kisasa wa kutoa nini? Pepo. Wengine wanapuliza. Na sio hivyo tu, wengine kuvuta nywele. Sasa kuvuta nywele hata waganga wa kienyeji wanafanya hivyo hivyo. Tu akipanda mashetani wanavuta nini? Wanamvuta nywele. Sasa maana yake nini? Wanavuta nywele kutuliza pepo asiendelee kufanya kazi, Anyamaze kimya. Sasa kanisani hatutulizake pepo, tunatakiwa kutoa pepo. Jina la Yesu libarikiwe. Kanisani hatutulizi pepo, tunatakiwa kutoa nini? Pepo. Sasa mtu anapovuta nywele, maana anaenda kwa wale wa Beelzebuli. Wao wanapotaka kutoa pepo ndo staili zao hizo. Wanapotaka kutuliza pepo staili zao za kuvuta nywele. Na sio hivyo tu, wengine wanavutaka masikio, anavuta sikio. Yupo kwenye harakati ya kutoa nini? Pepo. Sasa unapoona yanafanyika, wakati mwingine akivuta ile sikio, unaona mbona amenyamaza kimya, lazima limetoka. Ametulizwa tu, bado yupo hapo hapo hajatoka. Ametulizwa tu, yupo hapo hapo hajatoka. Haya ninayosema yanaonekana hayapo hayo. Tusipojifunza namna sahihi ya kutoa pepo, ndio tutaiga haya yanayotokea kwenye mitandao, alafu kanisani patakuwa ni mahali ambapo haeleweki kwa ovyo ovyo tu, kwa sababu kila mtu anakwenda kwa staili yake, kwa mtindo wake. Wakati sisi kwenye maisha yetu ya rohoni tunaye Yesu wa utaratibu na wa mwelekeo unaofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wengine wakati mwingine katika kutoa pepo wanaruhusu mjadala wa kutosha. Kwa nini upo hapa? Amekutuma nani? Ulikuja kufanya nini? Ni kuongea tuna pepo muda mrefu. Wewe unajadiliana na baba wa uongo, umjui shetani baba wa uongo. Maana tunasema tumefika hapa, tumetumwa na babu yake huyu tuliyemkalia. Ametutuma tumuondoe ugonjwa ujaingia kwenye familia hapo. Kwa hiyo unakuta watu hapo wanakemea pepo na yuko na mjadala. Hata kwenye televisheni utaona. Kwa hiyo bwana tulikuja hivi na nikawatuma 1 2 3 4 5. Hatukupewa kufanya mjadala na pepo, tumepewa kazi ya kutoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa kazi ya kutoa pepo. Ukiruhusu mjadala wa pepo atawavuruga hata nyinyi wenyewe mnaokemea hapo hapo. Kwa maana wakati mwingine anaweza kusema kwamba wewe unanikemea na wewe. Wewe una uokovu gani hapo hivi? Hapo na wengine sasa kumbe mwenzetu atakuwa ameanguka kiroho. Unashindwa kukemea pepo, unaanza kuifikiria dhambi ya mtu aliyeanguka ambaye mapepo imesema. Kumbe hakuna ukweli. Lengo ni kuwapunguzia kasi kwamba kumbe na sisi tunakemea hapo tumevamiwa, kuna mtu amevamiwa hapa. Sasa si wakati wa kuruhusu mjadala, si wakati wa kuendesha mazungumzo na pepo. Sisi tumeagizwa kukemea pepo. Na wengine wakati mwingine wanapokemea wanajaribu kufanya matendo yanayoonekana kwa macho. Kukatakata, unakatakata na pepo leo unamkatakata hapa, anaonekana wapi? Anakatakata na kukatakata na kuchinja na kuchana, unamchana wapi? Wengine wanaamua kung'ang'ana na macho ya pepo, ni kung'ang'ana. Mtu aliyepanga kupanua kabisa. Huyu ndani pengine kwa pepo atoke huko kwa ajili wewe utang'oa macho ya mtu bure. Wengine kuwaza pengine ndo hizi heleni alizovaa hizi zina mapepo, tuvue kwanza. Mara kuwa na mabangili, mara kuwa na mkamkagua kwanza kwenye chumba na huku kuu ndani alipovaa magauni na masuruali, pengine amefunga kitu. Wewe bwana wewe unapata tabu yote ya nini? Hata kama kuna vitu vina connection ya kumilikiwa kwake pepo, Roho Mtakatifu atakuongoza kwa wakati na atakupa maelekezo kwa huyo mtu mwenyewe, ndo atakuwa sababu ya kuviacha. Sasa mtu anashangaa amekemewa pepo tu yametoka, anashtuka anaona heleni hazipo. Heleni ziko kabisa. Zilikuwa na mashetani. Na watu wanaona kama kanuni kwamba tukitaka kukemea pepo kama mtu ana bangili au ana nani ana heleni lazima tuvue kwanza. Maana mashetani anakaaga huko. Utapoteza muda. Sasa hii nazungumza kueleza namna ambavyo changanyikeni limeingia kwenye kukemea nini? Na haya mambo mnayaona. Yale yanayozungumza mnayaona. Na ndio wakati mwingine analeta ugumu wa pepo kuondoka, kwa sababu hatujakaa kwenye ile kanuni ya kuondoa. Sisi tunakuwa kwenye mahangaiko kugusa gusa, labda tukifanya hivi anaweza katoka labda tukifanya hivi anaweza katoka haraka haraka, labda. Hatutakiwi kuwa watu wa labda, maana Mungu wetu ni Mungu ambaye ametuagiza na ana namna anayeona inafaa, tukitumia pepo anatoka. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa mtu anaanza kujiuliza swali, sasa namna yenyewe ndio ipi? Mbona mchungaji anasema tu mapungufu haya tunayoyafanyaga au yanayotokea? Sasa namna yenyewe ndio ipi? Sikiliza, utaielewa tu hapa vizuri. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa tunaporudi kwa Yesu au tunaporudi kwenye maandiko tuliyosoma, tunaona Biblia inasema Yesu akawaita wale wanafunzi wake akawapa amri. Akawapa amri kwamba watoe pepo.
Barikiwe. Wanapewa mamlaka, wanapewa mamlaka. Na tunapotaka kuona hiyo mamlaka inafanyaje kazi, ni lazima turudi kwa Yesu mwenyewe, turudi kwa wanafunzi, turudi kwenye kanisa la kwanza, kwamba wao walipokuwa wanakutana na mtu aliyepagawa, mtu mwenye pepo, wanapomhudumia walikuwa wanafanya nini? Jina la Yesu barikiwe. Je, walikuwa na magaloni ya maji ya kumwagia wenye pepo? Je, walikuwa wanavuta nywele? Je, walikuwa wanavuta masikio? Je, walikuwa wanafika mahali kupuliza watu? Yaani turudi pale. Tunaporudi kwa Yesu na kanisa la kwanza pamoja na wanafunzi walichokifanya, hapo ndipo unatimiza neno kwamba sisi tumejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Maana yake kile ambacho walikifanya kwa ajili ya Bwana ndio sehemu yetu leo tunaendelea nacho. Hakuna cha ufunuo wala maono kwamba mimi na ufunuo wangu, nimepewa ufunuo kumwagia maji mwenye mashetani. Hakuna cha ufunuo. Kwa sababu kuna ufunuo ambao tunataka kuja nao leo, kila mtu ataleta ufunuo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana ufunuo wake. Na ndio maana tunapofanya huduma yoyote ya kiroho hatufanyagi kwa mazoea na kwa akili za kibinadamu. Si unaona watu wanakopi sema mahali fulani Yesu aliwahi kuweka udongo akampaka mtu. Kwani anakopi, anaweka udongo. Na kuifanya udongo kwa ajili ya kumnani mtu. Kwani Biblia imeeleza udongo tu kupaka kwenye macho? Mbona inaeleza Elia alimlalia mtoto aliyekufa? Tuanze ibada za kulaliana hapo, kuombeana hapa eti. Tuanze hizo hapo kanisani, sawa? Maana Biblia imesema si vitu vya kukopi. Sasa tunaporudi kuhusu swala la kutoa pepo kwenye maandiko, mimi naomba huko wakati wako pitia injili zote nne, lakini mimi nataka nikupitishe tu kwenye vitu vichache sana. Hivyo vinafunga mahesabu ya mambo yote utakayopita kwenye hizo injili, utaona inaeleza hicho. Naomba tusome Mathayo sura 6, sura 8 mstari wa 16. Lakini pia Mathayo sura 17 mstari wa 18. Kwenye Mathayo 8:16 Biblia inasema hivi: hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Akawatoa pepo kwa neno lake. Piga mstari, kwa neno lake. Yesu akawatoa pepo kwa neno lake. Alitumia neno akatamka kuwaondoa pepo na wakaondoka. Haleluya! Akawatoa kwa neno lake. Ukisoma sura hii ya 17 na mstari wa 18, 17 mstari wa 18, sura ya 17 mstari wa 18, Biblia inasema Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Yesu akamkemea pepo, anatumia neno, anatamka. Haleluya! Anatamka, anatamka. Lakini tukienda kwenye kitabu cha Marko sura ya kwanza, maana Injili ya Luka nayo ukisoma kuhusu kutoa pepo utaona aliyosema. Hakuna mahali Yesu alipotoa pepo akapuliza mtu, wala akamwagilia mtu maji, wala akafika mahali akavuta masikio akavuta nywele. Utaona alikuwa anatamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anatamka. Katika Marko hii sura ya kwanza na mstari wa 25, Biblia inasema natambua unani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akasema, fumba kinywa mtoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapepo yanalalamika sema nakutambua unani mtakatifu wa Mungu. Yesu anatamka, fumba kinywa mtoke. Si kama naeleweka? Ukifuatilia injili zote utaona kila pepo alipotolewa, waliotoa pepo walitamka maneno yenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Maneno ya amri juu ya pepo. Lakini unapokwenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume au Marko sura 9 mstari wa 25, Marko 9:25, bado utaona mkazo unakuja huo huo kwamba pepo anatolewa kwa matamshi. 9:25, Marko 9 sura 9 mstari wa 25, Biblia inasema, tuanza mstari wa 23, na Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru umtoke huyu, wala usimuingie tena. Mimi nakuamuru umtoke huyu, wala usimuingie tena. Jamani, ni Yesu, na ndiye kiongozi wetu, na ndiye kielelezo chetu, na ndiye mfano wetu wa kuigwa, kwamba tunatakiwa kutembea kwenye nyayo zake. Anatamka. Lakini kwenye Matendo ya Mitume 1, Matendo ya Mitume sura 16, sio moja, 16 mstari wa 18, hapa tunakuja kuona mitume nyakati za kanisa la kwanza, tunaona na wao wanapokutana na mtu mwenye pepo wanafanya nini? Wanafanya nini? Sura ya 16 mstari wa 18, Biblia inasema, ukisoma kuanzia 16 unapata mtiririko, lakini 18 inasema akafanya hayo siku nyingi. Yaani huyu mtu aliyekuwa anapagawa alikuwa anaongea, hawa watu mnaoona ni watumishi wa Mungu aliye juu, nao wanawahubiri habari za wokovu. Alifanya siku kadhaa, anaendelea kusema. Sasa Paulo, huyu mtumishi wa Bwana akajua kwamba kinachosema hapo sio huyu mtu mwenyewe, iko nguvu ya pepo ndio inayonena. Kwa sababu pepo wanatambua na wanaona. Ndipo tunaona kwenye mstari huo anasema akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Jina Yesu barikiwe. Bado wanatamka neno la mamlaka juu ya pepo na pepo anaondoka. Nataka niseme swala la kukemea pepo halihitaji usanii, halihitaji ujanja ujanja, linahitaji mamlaka. Jina Yesu ibarikiwe. Linahitaji mamlaka. Wala usikopi usanii unaoona kwenye TV watu wanapuliza na mwagiana maji, mara usijue wapige kama kadanadana mtama na mle watu wanamwagika. Hapana, ni mamlaka. Matamshi ya mamlaka ndiyo anamfanya pepo anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Matamshi ya mamlaka. Kwa kimsingi kwenye haya maandiko tuliyosoma utaona ni matamshi yenye mamlaka ya kimungu ndiyo yalitumika kumuondoa pepo kwa mtu aliyepagawa. Sio kitu kingine. Sio kitu kingine. Sio kitu kingine. Kwa kama uliiga kitu fulani kutoka huko ng'ambo ya mto mwingine, wewe achana nacho. Rudi hapa nachokuelekeza. Hii ndo kanuni na staili ya kiroho ambayo Mungu anaitaka. Usikopi kopi vitu vya ministry, usikopi. Kwa sababu watu wengi wa ministry hawako kwa ajili ya Bwana, wako kwa ajili ya matumbo yao. Wafikiri watu wa ministry wengi wapo kwa ajili ya Mungu. Wapo kwa ajili ya kuisaka hela inapatikana. Wanapofanya vitu vyao hivi vyote, wanatengeneza mlango wa kupata hela. Sasa anapataje hela yako kama haanzishi ibada ya maji ili angalau kuuziani uendelee nyumbani? Anapataje hela kama hajaanzisha ibada ya mafuta? Kwa hiyo nataka niseme swala la kutoa pepo alihitaji usanii, alihitaji mambo ya kibinadamu ya kolela holela. Inatakiwa uwe na mamlaka ya kimungu. Tamka maneno ya mamlaka ya kimungu na jambo linatokea. Jina la Yesu ibarikiwe. Marko sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 15. Kuna maneno nimeyapenda pale, nataka nielete kwetu mambo ya kuzingatia.
Maana sijamaliza, usije kusema neno la mamlaka tu peke yake. Nataka nikueleze vizuri sana. Injili ya Marko sura ya 3 mstari wa 14 na wa 15.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Marko sura ya 3 mstari wa 14 hadi 15. Neno la Mungu anasema, akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo.
Ndio. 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 Wawe na amri ya kutoa, hiyo ni mamlaka. Wawe na amri. Na nataka nikwambie mpendwa, kukemea pepo hakutaki chonde. Chonde pepo, naomba toka chonde. Huyu mwache kwanza. We pepo mwache kwanza apumzike. Mbona unamnyanyasa sana wewe? Nikikukuta unafanya mchezo wa namna hii, wewe naanza kukukemea unatoka pepo na mabii. Pepo hawaendelee kwa chonde. Wewe una mamlaka. Hata siku moja rais wa nchi aweza kaja, chonde nawaomba jamani, chonde, chonde. Anatamka sema jamani, nasema kuanzia leo 1 2 3. Na akishasema watu wote miguu inagongana. Sasa sisi tunaposema kwa pepo hatusemi kwa maneno ya kibinadamu, tunasema kwa maneno yenye uweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yenye nguvu ambayo tunapoyatamka yanamfanya pepo kutii na kuondoka. Sasa jambo la msingi la kufanya, jambo la kwanza, matumizi ya jina la Yesu lazima yazingatiwe. Kumwondoa pepo, matumizi ya jina la Yesu lazima yafanye nini? Yazingatiwe. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume tuliyosoma ile 16:18 tunaona Paulo akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu umtoke mtu huyu. Na kuamuru kwa jina la nani? La Yesu umtoke mtu huyu. Kwa jina la Yesu. Na ukisoma kwenye Marko anasema, Marko sura 16 mstari wa 17 anasema, kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina langu. Kwa jina la Yesu. Kama mtu atumii jina la Yesu kuondoa pepo, hiyo sio huduma ya Yesu, ni usanii unafanyika. Kwamba mtu amedondoka tu basi, Asituletee usanii, pepo hajatoka, amekaa hapo. Hapa si anaomba upepo feni tu, anatulia anapumzika. Na anapata ka upepo ka feni tu hapa anaburudika. Baada ya feni kuzunguka, baada ya feni izunguke, nimpulizie huyu jamaa aliyepagana mashetani yake, jamaa ndo anapulizia. Kwa hiyo ni usanii. Puliza watu wanadondoka dondoka. Hatuwezi kubabaika na kudondoka kwa kupulizwa. Hatuwezi kubabaika na kudondoka kwa kupuliza perfume na watu wanadondoka, perfume ina upako. Utakuwa mjinga wewe ukisema perfume ina upako, wewe utakuwa mjinga. Upako hauwezi kukaa kwenye perfume. Perfume watu wapulize pulize tu ovyo ovyo namna hii. Na kwanza upako ni nguvu inayoonekana kwa mtu anapofanya kazi. Yaani mtu uko kazini, upako unakuatamia wewe unafanya nini? Sio kwenye mafuta hii. Kwa hivi jina la Yesu ni hatua ya kwanza, kwamba unapokemea pepo unakemea kwa jina la Yesu, sio kwa Mungu wa fulani, kwamba nakukemea kwa Mungu wa fulani. Kwa jina la Yesu. Na tunafanya kwa sababu Yesu aliagiza, kwa jina langu mtakemea nini? Pepo. Ishara ya waamini anasema hawa watakemea pepo kwa jina la Yesu. Na kuna watu hawatamkagi Yesu kwenye makutaniko yao, hawatamki Yesu. Unaweza kusema natamka Yesu, unasema Yesu. Msikilizane vizuri. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu Hawatamkagi Yesu wengine. Sasa wewe ukisikia unaona amesema kwa jina la Yesu pepo anafanya nini? Mtegage masikio vizuri. Au mwingine anaandika message na kusalimu kwa jina la Yesu hapo U X na U Yesu. Wewe umelaaniwa wewe. Yesu sio Yesu, weka Yesu. Watu wanakopi kopi tu mnapotea. Mnapotea bila kujijua, yani na kusalimu kwa jina la Yesu ndio Yesu X. Na unaona uko sahihi tu, yani unaona uko tu sawa. Wewe jina lako akikubadilisha ikawa kinyume na unavyotakiwa kuitwa, utafurahi. Utafurahi. Yaani wanaondoa herufi. Kama ni wewe unaitwa Elisha, basi mnaondoa herufi pale mbele. Elisha anaondoa pale sha ile pale anaweka W na A, Elishwa. Mtafurahi. Elishwa Kayombo mtafurahi. Sambuza kuchezea jina la Yesu, wewe unaandika tu Yesu. Kimwona mtu amekuandika message na mnamrudia, mwambie ndugu, usifanye mchezo na jina hili. Kuanzia leo andika Yesu, sio Yesu. Au unasema amen. Pengine Yesu ni pepo, unasema amen. Na iwe hivyo, ni salimu kwa pepo huyo huyo. Unakubali? Kwa jina la Yesu lazima itumike tunapokemea pepo. Mamlaka ile tunayotoa inaambatana na jina la nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haitoshi tu kutamka jina la Yesu kwamba pepo na kuamuru kwa jina la Yesu toka, hiyo haitoshi. Lazima wewe unayetamka uwe na uhalali wa kutumia jina la Yesu. Unanielewa ninachosema? Uwe na uhalali wa kutumia jina la nini? Yaani unaweza ukakemea pepo kwa jina la Yesu, kama huna uhalali wa kutumia jina la Yesu hawaondoki. Ukitaka kuelewa inayosema, kawaulize watoto wa Skewa. Si mnawajua watoto wa Skewa?
Amina.
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13 hadi 15. Na wao walipoona kina Paulo wanakemea pepo kwa jina la Yesu, wanatoka. Hawa na wao waganga wa kienyeji wapunga pepo, na wao wanasema sisi tunapata taabu hapa kuingilia majini na ngoma, mara kuweka kupasha na mawe moto, kutia kwenye dawa kuondoa mashetani. Mbona kumbe wenzetu kwa jina la Yesu wanatoka, na sisi tunakopi. Tunakopi jina la Yesu na sisi tunaenda kukemea. Tunaenda kukemea. Mstari wa 13 hadi wa 15. Na wao wakakopi. Wakasema biashara yenyewe hapa kumbe urahisi sasa kutoa tu kwa jina la Yesu.
Nitasoma.
Asante.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa.
Unakiona cha moto hicho? Niliasa wakiwa uchi na wameumia. Kwani kosa lilikuwa ni walisema kwa jina la Yesu, lakini hawakuwa na uhalali wa kutumia jina la Yesu. Maana yake ninaposema uhalali wa kutumia jina la Yesu, hawakuwa na mahusiano ya karibu na Yesu. Unapokuwa na mahusiano ya karibu na Yesu, ukilitumia jina la Yesu kwa pepo, lazima pepo aondoke. Ukiwa na pepo anakugomea, unapotumia jina la Yesu, lazima ujichunguze, nina uhalali wa kutumia jina hili au nimeteleza, nimeenda mbali.
Hiyo tunakuamuru, tunakukemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na kina Paulo. Pepo anasema okay, umesema vizuri. Paulo Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu. Nyinyi ni akina nani? Alafu hapa shetani alivyokosa huruma. Hata hawa kama walikuwa wapunga pepo, yani wao kuimbilia majini na watu wanapanda mizuka, ndio watumishi wako kwenye sekta yao hawakuwahurumia kwa sababu tu walitamka Yesu wasiostahili kumtamka, hata ikabidi wakamate roba sita. Wanne Biblia haielezi walichomoka chomoka, lakini wawili hawa yani ilikuwa ni majeraha na nguo kuchanika na kukimbia uchi. Kwa hivi pepo hawezi kukufanyia jeuri wewe uliyeokoka, mwenye mahusiano mazuri na Yesu. Ukitumia mamlaka ya Yesu, jina la Yesu, wakati una mahusiano na Yesu vizuri, lazima vitu vitokee tu, lazima vitokee. Si lazima liwe kundi kubwa linalokemea. Inamtaka mtu mwenye mahusiano na Yesu vizuri, alafu anatumia jina la Yesu. Kwa jina la Yesu toka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina la Yesu toka. Lakini pia nyongeza kutoka kwenye jina la Yesu na mahusiano yako yenye nguvu na Yesu, kuna jambo la tatu. Unaweza ukawa hufanyi mabaya mbele za Yesu, lakini huna wakati wa kujikoki. Mwambie mwenzako wakati wa kujikoki. Sasa anasema kujikoki ndo nini? Maombi. Maombi. Ukisoma kwenye maandiko kitabu cha Marko sura ya 9 ukianza kutoka mstari wa 18 mpaka 29, lakini sasa tutasoma 29 hadi 28, lakini 18 hapo katikati nitoe maelezo. Kwenye hii sura analetwa mtu mwenye pepo, na anapoletwa anawakuta wanafunzi wa Yesu wanafanya maombi, pepo hajatoka. Na Yesu anapokuja wanashtaki, Bwana Yesu, mwanangu mimi huyu anaanguka, ana pepo na kifafa linamwangusha, wakati mwingine mpaka anatoka povu mdomoni na nini. Nimemleta kwa wanafunzi wako wameshindwa. Muulize kwanza jirani yako, wewe watu wanakushtaki nini kwa Yesu kwamba umeshindwa kumhudumia mtu? Unafikiri kule kushindwa kwa wanafunzi kosa lilikuwa ni Yesu au la kwao? Kuna wakati mwingine pepo analeta shida katikati ya watu wanaofanya huduma. Shida sio Yesu wala pepo, shida ni wanaofanya hiyo huduma. Kwa sababu kama ni Mungu yuko katikati yenu na anataka mfanye kazi, atawapa maelekezo. Hapo hapo mtapata hizo maelekezo, na kishatoa maelekezo, mtakapozingatia na kumsaidia mtu, mambo yanakaa vizuri. Maana wakati mwingine pepo unaweza kukemea kawasumbua, kumbe Mungu anataka mpate utulivu wa kumchimbua huyu kwa utulivu, kuondoa viambaza vinavyoweza kufanya fanya nini amilikiwe. Hii ni hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inatokeaga pia, lakini kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu anagusa moyoni mwenu. Sio tu kukariri tu, wakati mwingine atoke kwa sababu nyinyi mnaokemea bado hamjajikoki. Sasa hapa mstari wa 28 na kuendelea, yule yule ambaye wale wanafunzi wakamwambia hawakuweza, akaletwa kwa Yesu. Kwanza akaambia, nyinyi kizazi ambacho kuna maneno Yesu alizungumza hapo ya kuona kwamba kuna mahali wamepwaya, nitakaa na nyinyi mpaka lini? Maana mimi nimekuwa nipo hapa kuwapa somo na kazi. Nikishawafundisha hii kazi ninayowapatia naondoka, nyinyi ndio mtakaosimama. Sasa mpaka leo bado mnahangaika na tumashetani utu, nitakaa na nyinyi hata lini? Akasema leteni hapa. Alipoleta akaamuru kwa jina la Yesu. Kwani kusogea tu pepo katetemeka, amuru kwa Yesu akatoka. Sawa? Jamaa wale wakasema, shughuli hapa sio yenyewe. Sisi bado tumekemea tumeshindwa. Wakiwa fala wanasema Yesu, mbona sisi Walijaribu sana kukemea huyu mtu, pepo hawakutoka. Nafikiri Yesu aliwakopesha. Biblia inawaambia ukweli. Soma huo mstari 28 hadi 29.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Marko sura ya 9 mstari wa 28 na 29 anasema, hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Ndiyo. Hata walipoenda nyumbani, wanafunzi wake akamuuliza kwa faragha, mahali pasiri bila watu kujua. Maana sasa tukiuliza mbele ya watu, Bwana Yesu, mbona sisi tulifeli? Tusije tukapata aibu hapa bure, tukauliza kwa siri.
Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba.
Hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Kwamba lazima muwe na msuli wa maombi, muwe mnaomba. Na mtu anapoomba, maana yake maisha yake yanafunikwa na nguvu za Mungu. Anapokuwa na nguvu ya Mungu, akitumia mamlaka ya jina la Yesu, mambo yanatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi. Kwa hiyo tunaposema kuna kufunga na kuomba, kuna mikesha, kuna nini, usifikiri hiyo mikesha ni ya bure. Tunakuandaa uwe na stamina wakati wote, kwa sababu hatuwezi kusema mtu amepagawa na pepo hapa tumwache tukafunge na kuomba. Inatakiwa kuwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote risasi imejaa, si ndio? Hata mlinzi anayelinda kwenye mahali penye majambazi, kweli anaacha risasi ofisini, anakana na bunduki sio kwa risasi. Akiona akakimbia kwenda kufungua ofisi achukue risasi ile afyatue, atakuwa salama huko. Maisha ya maombi. Hujui cha kukutana nacho. Ukiwa na maisha ya maombi, nataka nikwambie pepo hakai. Tena wakati mwingine hata kama hujatamka tu, kukutana na mtu mwombaji, mtu mwenye pepo, shughuli inaanza. Mimi nakumbuka kuna wakati fulani nilikuwa kwenye maombi ya muda mrefu. Nimejichimbia tu mahali kwa muda mrefu. Anatokea rafiki yangu anakuja kunisalimia. Hivi ninamshika, tunashikana mkono kusalimiana, hivi amenasa kama shoti ya umeme. Mimi nikuvutia tu pembeni, kemea kwa jina la Yesu, pepo kutoka, salama. Basi. Na siku nyingine nyumbani kwangu mwenyewe ninakoishi, maana pale nyumbani alikuwa bibi yangu ambaye ni mzaa baba yangu, alikuwa na mashetani, ni kucheza ngoma za majini. Tangu nilipookoka nimeingia kucheza tena ngoma za majini mpaka nirudi kaburini. Na siku nyingine nimetoka huku mlimani kwenye injili Maguu, narudi nyumbani. Nafika nyumbani, hapo nyumbani akaribia, kumbe ndani humu mtu amepagawa na mapepo, mama mdogo. Wameweka udi ndo mapepo yanaongeongea. Ile napiga hodi pepo kimya. Hakuna kuendelea, ni kukomboa udi kwenda kuweka huko. Kwa hiyo mahusiano na muda wa maombi unakufanya utembee na uwepo, uwe na nguvu ya Mungu ambayo unapotumia mamlaka ya jina la Yesu kwa kuamuru pepo, pepo wanaondoka. Na jina la Yesu moja unapoitamka ina nguvu kubwa. Wakati mwingine unadhani kwamba tulichosema kwa jina la Yesu toka, kwamba hii haina nguvu. Ina nguvu kubwa. Maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi. Maisha ya maombi. Na ndio maana kwenye Marko ile 1:27 utaona kuna kitu kinazungumzwa kwenye yale maandiko cha ajabu sana. 1:27. Biblia inasema wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, nini hili? Ni elimu mpya. Maana kwa uweza huo, ili neno kwa uweza usione jepesi. Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wanatii. Kwa uweza. Na Yesu anawaambia wanafunzi, subirini mkae hapa kwenye Injili ya Luka mpaka mtakapovikwa uwezo utokao juu. Haleluya. Huo uwezo utokao juu maana yake inazungumza nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya muamini. Unapokuwa na nguvu ya kiroho kwenye maisha yako, unapotumia jina la Yesu kukemea pepo, inatokea, mambo yanatendeka. Maana una uhalali, una nguvu, unayo.
Ukifika kwenye shughuli ya kukemea pepo, mtu ana pepo, wewe jua unatumia jina la Yesu na ile nguvu iliyo ndani yako ya Roho Mtakatifu inafanya kazi. Wala usifanye kitu kingine. Usifanye kitu kingine. Maana tunakemea mwingine anafanya papasa papasa, hakuna kitu. Unapapasa papasa wewe hapo unakuja kukemea. Wewe una muda wa kupapasa papasa, network yako unatuharibia hapa. Kukemea pepo, kutoa pepo. Kwa hiyo maombi yanaruhusu nguvu ya Mungu kuwa nawe. Na nguvu ya Mungu inasababisha mambo yatokee. Kimsingi Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwa mtu ambaye anafanya kazi ya kukemea nini? Pepo. Kwa sababu kwa nini? Hapo utapambanua. Unaposema una karama kupambanua roho, maana yake unapambanua kuelewa nini kinaendelea kwa mtu. Tunatoka, tunatoka. Hajatoka, amenyamaza tu kimya. Unasikia? Ah, tunatoka, tunatoka, tunatoka. Ah, tayari ameshatoka. Alafu unaona mtu amelala usingizi kimya. Ya wameshatoka. Kumbe umezugwa tu hapo. Unasikia? Unasema naomba kwanza maji ya kunywa. Wewe unataka naomba maji ya kunywa aliyepagawa na pepo, kumbe pepo linaomba nini? Na ndivyo waganga wa kienyeji wanafanya, akipagawa mtu wanatia na sisi kwenye maji na kumnywesha. Mashetani yanashuka. Kwa hiyo wewe umeshiriki kushusha mashetani kwa maji bila kujijua. Lakini kwa mtu anasema usitoe maji, huyu sio mwenyewe, hapo bado nguvu ipo. Haleluya. Haya ni mambo ya kuzingatia. Nimesema jambo la kwanza, matumizi ya jina la Yesu. Jambo la pili, wewe unayetumia uwe na uhalali. Kama huna uhalali, huwezi kukemea pepo. Kawaulize watoto wasikie. Maisha ya maombi. Kama hizi kachumbari na nini ndio zinaendelea sana, hutaki kumtafuta Mungu, shauri yako litatokea sasa nyumbani kwako. Mimi nataka nikwambie itafika mahali tutakuwa tunasema, "Oh, amepagawa naomba uje kwenye maombi." Hakuna, omba. Omba. Kwani ni dhambi kumwambia mpendwa omba, kemea? Ni dhambi? Kuna siku moja kwa mpendwa mmoja, simtaji jina, anakuja mchungaji, nilikuwa natembea, alafu nikakuta kimetokea kitu gani? Halafu kichwa sasa kinaniuma toka pale. Yaani sio pale limenitokea nini? Naomba maombi. Nikamuuliza swali, unaamini Yesu anaweza? Ndio. Nenda Penueli mpya. Kamwambia Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu ninaamuru hiki kichwa kinachouma kinyamaze kimya na kila nguvu inayosababisha kuuma itoke kwa jina la Yesu. Jamaa kaenda Penueli mpya. Hii unaiona hii. Mle akafanya hicho nilichomwambia, akasema mchungaji, yaani kweli nimepona. Umeshapona? Sasa nilitaka nikuambie mimi, kuna vitu vingine ni mamlaka tu.